Kay bwana, mimi sijakuzoea hivi. Kombe mnalo na furaha bado tena mnatunyima.
Tunatamba nalo malizia.
Kombe mnalo?
Na tunatamba nalo.
We.
Zanzibar kama ndogo hivi.
Inawabana.
Alafu kuna watu wataanza kusema kwamba nini nini wakati wao iliwafanya mpaka wakaenda mahakamani. Na mpaka leo kesi hawajawahi kushinda ile kesi. Walienda mpaka mahakamani.
Kutoshiriki.
Walienda mpaka mahakamani.
Wanalipia
Sisi tunakusanya mdogo mdogo, tunaenda kama hatuendi vile.
Kumbe mwanzo tu bado mengine yanakuja.
Tunaendelea kupambana.
Wanasema bwana, hili ndo kombe lilikuwa la matumaini, pengine angalau kuwapa tabasamu.
Si bora hata sisi tuna mawili, tuna ngao ya jamii afu tuna hili. Kwa hiyo mawili hayo. Wao wana mangapi?
Wao wanasema wanalipambania lile la FA ambalo
Wanapambana. Sasa kwenye vita unaweza ukapigwa risasi ya kichwa ukafa ukaotewa.
Ukaishia kwenye mchezo.
Ukaishia kwenye mchezo. Usishinde vita. Kwa hiyo kwenye mpira wale lote inaweza likatokea. Kwa hiyo wasijiamini sana, gepo la pointi 7 sio kubwa. Na leo wenyewe papatu papatu tunasikia huko. Mpaka mtu kapewa kadi nyekundu.
Kwa hiyo wasitambe sana pale kileleni ambapo
Leo wenyewe ilikuwa saidia saidia mwana, maji kupua maji kujaa.
Kumbe nyinyi dua zenu wao watelezi.
Ile ya juzi si walituroga. Yaani wale bila kuturoga si watufungi wale.
Dabi au?
Tukisema tucheze mpira wala watufungi wale.
Kwenye dabi.
Mimi si ndo nakwambia.
Mara mbili wanasema wamewafunga na maana uchawi.
Ila acha utani kushinda raha.
Kushinda raha eh?
Vibaya mno.
Hebu imagine
Yaani hao wanahisi kama na niko kileleni na elea hivi kwenye mawingu.
Muungano.
Na haya mashindano yamenifanya nikapanda ndege.
Mimi michuano ya muungano.
Ya muungano amenifanya nikapanda ndege. Japokuwa ilikuwa ndogo ila nimepanda ndege kwa mara ya kwanza. Mashindano ya muungano yamepandisha ndege. Hiyo hiyo aeroplane.
Dua zao walikuwa wanasema kwamba wanakuja kuangalia namna gani ambapo mtapoteza dhidi ya Azam. Na Azam pia walikuwa wanasema wanaochukulia mchezo huu kama maandalizi ya nyinyi kwenda kukutana nao tena katika mchezo wa marudiano. Pengine watu hawa wawili sasa jibu lao ni lipi?
Kwanza huyo aliyosema kwamba ni maandalizi ameyaona, amefanya kweli maandalizi. Amefanya kweli maandalizi na sisi tumeona, hata sisi wenyewe tulikuwa tunafanya maandalizi. Kwa hiyo sisi na wao hatujamalizana bado. Hatujamalizana hapa, ni kama tulikuwa tunapimana pimana. Tunashukuru Mungu tumeshinda na mpira tumecheza leo. Yes, uzuri sisi mashabiki wa Simba sio wanafiki. Ukicheza umevurunda vurunda, alafu yule Onana yule, yule Onana yule. Yule bwana yule, magoli mawili katunyima yule bwana yule. Sijui ana shida gani. Unajua yule ni mali kweli. Ila kama ataamua kuacha ule ublazameni. To alivyosema ile ni mali kweli, ni mali, lakini kama ataamua kuacha ublazameni Ndio si mpira wa bongo upo hivyo.
ndio kinachomwangusha.
Mpira wa bongo unataka shika nikushike. Papatu papatu, piga nipige, weka niweke. Sijui unanielewa? Hizo show off sisi tunapenda. Na ubaya ni kwamba Wazanzibari wanapenda mtu akitoa tobo ndo anachekelea. Hey. Sisi tunataka magoli.
Lakini wewe leo umeonaje kiwango chao pale? Bana, kuna wengine wanasema leo wameupiga leo.
Kwa upande wetu?
Simba.
Leo tumeupiga bwana. Leo tumeupiga bwana. Tumeupiga. Tofauti tulivyocheza na Mashujaa.
Tofauti kabisa.
Kabisa kabisa. Leo tumeupiga.
Shida inakuwa nini kwani?
Mimi ndo najiulizaga. Ingekuwa tunacheza hivi.
Kama unabadilika badilika hivi.
Kitu ambacho mwenyewe kinaniumiza kichwa. Yaani wangekuwa na msimamo kwamba weka tuweke. Wale dharau usingekuwepo. Lakini mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo. Yes, tunashukuru Mungu tunarudi Dar vizuri kabisa. Yaani pale bandarini tunaomba watu wache wenyewe. Yaani tutarudi Dar tukiwa na furaha kubwa kwa sababu najua kuna watu wanataka kuniuliza mmeshinda ngapi?
Hawajui kwani?
Hao wengine wakawa hawajui. Kwa hiyo sisi tumefurahi kiukweli, na wengine tukifurahi tunafurahi kweli, tukichukia tunachukia kweli, na tukichukia tuache kusema ukweli. Tukifurahi tunafurahi. Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kuna watu waliandaa na vibonzo vya kutucheka, lakini kiko wapi? Kiko wapi? Kwisha habari yao.
Sawa,
Wakisema kwamba kombe hili ni la kawaida, waambieni vipi ile kesi yenu mliopeleka mahakamani? Mlishinda? Mlipewa kombe?
Kuna mengi sana kuzungumza, Kay, tukutane bara.
Tukutane bara pale na nitafanya sana interview.
Unaenda na ndege kumbe umembe airport?
Airport eh?
Umesema airport,
Nimepanda ndege juzi basi, kwa mara ya kwanza nimepanda ndege juzi basi nachanganikiwa. Kikaa na wazana paa tu. Kama sio muungano usingepanda ndege.